Barabarani na sasa hivi hatupendi kuvaa chupi, madai joto, sawa. Kawaida ukikaa chini, ukiinuka ndio nguo inaweza kafyata kwenye makalio. Kauli za zamani za wazee wa zamani, wazee wetu walikuwa wanasema mbea huyo nguo imemnasa kwenye makalio. Lakini sasa hivi sio mbea tena, bali zile ni ishara. Na ungishe mtu, maana kumjua mtu anaelewa jicho, jamani, sio kitu cha kawaida. Ila mimi nakupeni hizi dalili. So kama umepishana na mtu barabarani, mwanamke, mdada, binti, wa kawaida tu, utanielewa tu. Matako yake, makalio yake ni makalio, hayana ushirikiano, hayana mpasuo. Alafu unaona kabisa unakuta kuna wale mama wanapenda kuvaa madera. Madera linaingia kwenye mpasuo. Hello, hello, nimerudi tena, ni mimi mtangazaji wako Maji Tiririka, kutoka katika channel yetu. Leo nimekuja na swala hili moja. Swala moja tu jamani, jamani, yani leo ni matashtiti, leo mambo matamu, leo mambo ni moto. Yani leo kuna kitu ambao nataka niwaambie kwa wale ambao hamkijui au msiojua au tusiojua. Ila kama unanifuatilia vizuri na unafuatilia kipindi hichi, kaa tayari, tega sikio lako, weka macho yako sawa na kioo chako, nisikize ninachokwambia. Leo nimekuja kwa swala moja tu jamani, kwa wale ambao tuna au wanaopenda majicho. Najua kuna mtu anapenda jicho jamani. Kuna watu wanapenda jicho, majicho. Maana kuna majicho alafu kuna jicho. Majicho nikizungumzia ni haya mawili, si ndio? Haya. Jicho ni moja. Jicho gani hilo? Ambatana na mimi, sikiliza nikwambie. Jinsi ya kutaka kujua au jinsi ya kutaka kufanya, jinsi gani ambavyo utaweza kumapproach mtu au jinsi gani ambavyo utaweza kumfanya mtu uweze kumla jicho. Kuna maandalizi yake. Na utajuaje mtu ambaye analiwa jicho? Sasa hivi kuna kitu kimoja. Sasa hivi kuna kitu kimoja, kuna barabara pana. Barabara pana sasa hivi wadada wengi makalio hayana ushirikiano. So unapishana na mdada barabarani, makalio yanaenda pachu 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 pachu, alafu bonge la mpasuo, alafu na zile nguo zetu ambazo majeje. Basi ukishaona mtu ambaye anavaa majeje sana, mwingine anataka maana, lakini kwa sababu na yeye anataka aonekane, unakuta anapenda hicho kitu, anataka aonekane, amhamasishe mtu. Maana kumjua mtu anaelewa jicho, jamani, sio kitu cha kawaida. Ila mimi nakupeni hizi dalili. So kama umepishana na mtu barabarani, mwanamke, mdada, binti, wa kawaida tu, utanielewa tu. Matako yake, makalio yake ni makalio, hayana ushirikiano, hayana mpasuo. Alafu unaona kabisa unakuta kuna wale mama wanapenda kuvaa madera. Madera linaingia kwenye mpasuo. Kawaida kwamba nguo mtu wote, mwanamke wote anaingia katika mpasuo. Lakini mpasuo wa sasa hivi wa dada wengi umezidi, ni rahisi kujua paka kaka zetu wenyewe tunawapa mashaka. Unakuta mtu kavaa kijidila chake iko, kapita barabarani na sasa hivi hatupendi kuvaa chupi, madai joto, sawa. Kawaida ukikaa chini, ukiinuka ndio nguo inaweza kafyata kwenye makalio. Kauli za zamani za wazee wa zamani, wazee wetu walikuwa wanasema mbea huyo nguo imemnasa kwenye makalio. Lakini sasa hivi sio mbea tena, bali zile ni ishara. Naongea na wewe kakaangu unaonitazama sasa hivi na unapenda kula jicho, unahitaji kula jicho, alafu sasa unakuta una mpenzi wako, unaona kabisa na hizi dalili ambazo mimi nimekupa. Kakaa kainuka, hajatikisa hata limetikisika, matako yanaenda hivi, makalio yanaenda hivi. Lakini mwanamke ambaye haliwi jicho, ana makalio yake ambayo kwanza ni magumu, mpasuo sio mkubwa, yani ana tako la kimwanamke, ana tako ambalo liko sawa sawa. Lakini mwanamke ambaye mwenye dalili anaoliwa jicho, ndio hizo dalili nilizokupa, makalio hayana ushirikiano, alafu mpasuo mkubwa, alafu anapenda kuvaa nguo laini laini, yote kuambatanisha. So ukikutana na huyo mtu, alafu umegeuka mara kwanza, alafu mara pili, alafu fikra zako ukamfikiria, alafu ukamwekea mashaka, wewe cheza na hisia za ubongo wako. Jua kabisa hapo kuna jambo. Kwa hiyo unapoingia naye huyo mwanamke ambaye wewe unapenda jicho, alafu yeye hapendi, yani huenda kuwa anapenda lakini hawezi kukuonesha hizo dalili. Sasa unafanyeje ili uweze kumla jicho? Kuna maandalizi ya kumfanya jamani, kwa mtu ambaye hajawahi kuliwa jicho. Wengine hawasemaji. Sasa wewe ndio unakuta unapenda. Sasa kitu cha kwanza kinachotakiwa kufanya, muandae vizuri. Ukishamuandaa, hakikisha amelewa, ameregea, maana hisia ni ulevi zaidi ya ulevi, zaidi ya hizi pombe tunazokunywa, zaidi hivi vinywesho tunavyovipiga. Yaani mapenzi jamani ni ulevi. Jamani hisia ni ulevi. Haswa kwa mpalange huko, uko kwenye jicho, acheni tu. Muandae. Ukishamuandaa, Mtengeneze. Ukitaka kujua kama analiwa jicho au aliwi jicho. Kwanza mtu ambaye analiwa jicho, kuna kanyama fulani hivi kanakuwa kanatoka kwa mzoefu. Sasa paka ukaona yako kanyama na yale malinda kisha fumuka, yamefumuka. Malinda akifumuka ujue kanyama lazima katoke. Na ukiona tu ile unamlambalamba, unamnyonya sehemu zake za siri, unashuka, unamshika makalio yake kama unambinua hivi, unamwekea mto vizuri, alafu unashuka mpaka huku chini kwenye kinyero, Mbinua hivi kidogo. Ukiona anataki anajibanabana, huyo sio mzoefu. Ila ukiona umembinjua hivi, kwa sababu mtu ambaye sio wa jicho kawaida, wakati ukimbinjua hivi makalio yake, ukimnyonyonya tu hivi, unakuta anabana miguu. Kwa hiyo ukishashuka huko chini kwenye kinyero chake, mchunguze vizuri, piga jicho la mbali, angalia marinda yapo, lazima utaona dalili. Kwa hiyo ukishaona katulia tu hivi, unapeleka kidole kama unamgusagusa kidogo hivi, unapitisha pitisha ulimi. Ulimi upo kama msasa jamani, na ulimi unachoma, unasugua. Ukishafika pale, mnyonye, mpige, mnyonye ile ndani ndani. Ukiona tu kama anafanya nyui, anaifinyia hapo ndani hivi, ujue hapo kitu. Sasa usiwe na haraka naye, endelea kumwandaa, alafu mfaka. Ukishamfaka, jifanye kama vile unakosea, ipitishe. Wakati unamfaka mpitishie kidole. Ukiona aluki, ujue umo imo, yani imo kabisa, yani imo kabisa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya usiwe na haraka naye, mdogo mdogo, asishtukie kwamba wewe unataka kumfanya kitu gani mtu namna hiyo. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, wakati unamfaki mdogo mdogo, usiwe unamfaki ile haraka haraka, yani kwamba kwa kumtamanisha, kwa kumfanya ili ajue kama unataka kumfanyia kitu fulani. Mfaki, pitishie kidole, mshikeshike makalio, ukimaliza fanya kama vile unasuguasugua, maana kuna ukuta ujue, ukuta wa bupa na ukuta wa kampalange. Sasa pitisha pitisha pale. Yaani fanya kama hutaki, pitisha pitisha kidogo kidogo. Alafu mwisho wa siku ifanye kama vile umejisahau, unajua unajisahaulisha kwa makusudi, Ipitishe pale pa kidogo. Ukiona aluki anasikilizia, na kipindi hicho huku yani kashalewa na kisha kashalewa tayari. Pitisha kichwa. Yaani usitaki kupitisha yote uizamishe kwa sababu unasikia utamu basi ndio unaizamisha. Hiyo mbaya, hata kama mzoefu haitakiwi. Pitishie yote, ukishampitishia, yaani kichwa pia unakigusisha gusisha kidogo kwa mbali mbali, alafu unaichomoa, irudishe mbele, endelea naye. Alafu irudishe tena, ukisharudisha tena, yaani kichwa tu mdogo mdogo. Kama anapenda anasikia raha na umemwandaa hivyo, basi utaona tu mwenyewe yeye anaifuata. Unapitisha hivi kichwa kidogo, unaona anaifuata. Kisha ifuata tu utaona anaikatika. Ukishaona tu kama vile kiuno kinaanza kukatika katika wakati umeenda kuigusisha huko kwenye kinyero, ujue huyo yuko bie na anapenda huo mchezo. Unachotakiwa hivyo. Kwa leo nimeishia hapo. Asante kwa kunifuatilia. Bye bye. Na anapenda huo mchezo. Unachotakiwa hivyo. Kwa leo nimeishia hapo. Asante kwa kunifuatilia.